CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia kidogo kwenye hoja iliyoko mezani. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa wabunge ambao hii ni awamu yetu ya pili. Mtakumbuka kwamba ilipokuwa ikifika Wizara ya Mifugo kulikuwa na vilio vingi sana. Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake katika wizara hii kwa kweli wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba vile vilio vilivyokuwa vinaikumba wizara hii vimepungua kwa kiwango kikubwa, japo kama ambavyo tumesikia kutoka kwa baadhi ya wabunge zimebakia dosari dosari ambazo na zenyewe zinaendelea kushughulikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali ameshapita kwenye yale mambo mahususi, niseme tu kwa niaba ya wizara kwamba tutaendelea kushirikiana na wizara zingine kama ambavyo unaona Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo ya kutengeneza jopo la wizara 8 kushughulikia dosari ambazo zinaendelea kujitokeza. Na hii imekuwa kawaida ya Mheshimiwa Rais kwamba pale ambapo kuna sheria ambazo zinaonekana kukwaza shughuli za kila siku za wananchi wetu katika kujiletea maendeleo, amekuwa akitengeneza mapendekezo ambayo yanapitishwa na bunge lako tukufu kurekebisha hizo sheria ili wananchi wetu waweze kujiletea maendeleo bila vikwazo vyovyote. Imefanyika hivyo kwenye kutengeneza mazingira bora ya biashara, imefanyika hivyo kwenye Wizara ya Madini, imefanyika hivyo kwenye masuala ya manunuzi. Kwa hiyo hata haya ambayo waheshimiwa wabunge wameyaongelea kama sehemu ya maeneo ambayo bado yanakwamisha wizara husika, sisi kama wizara wezeshi inayoshughulika na masuala ya sheria, kama ambavyo ofisi ya mwanasheria mkuu ameweza kusema, tutashirikiana na wizara hizo ili tuweze kutengeneza hayo mazingira bora ya upande wa mahususi kwenye upande wa kisheria ambayo yatawezesha wenzetu waweze kutekeleza majukumu yao vizuri na wafugaji pamoja na maeneo mengine waweze kutimiza majukumu yao ya kujiletea maendeleo mahususi bila kupata vikwazo vile vilivyo vya kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu lingine moja, kama ambavyo kuna baadhi ya wabunge wamegusia swala la CORONA, mimi niseme kwamba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, aliona mbali sana kwenye jambo hili na Watanzania wameitikia vizuri sana. Majuzi juzi nilipata taarifa mpaka vijijini wameitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na maelekezo ya wataalamu wetu. Lakini pia wameitikia vizuri sana kuondoa taharuki. Lakini si hilo tu, wameendelea kuliombea taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye majanga hatuwezi kujiokoa kwa ujuzi wetu wenyewe. Ndio maana unaweza ukaona kila eneo msisitizo ni huo huo. Kauli yangu na rai yangu kwa Watanzania baadhi yetu ambao wanafanya kazi ya kupiga ramli, utasikia tutatengwa, utasikia Tanzania tutatengwa. Ukisoma ndani yake unaona ni kama vile wanataka kujituhumu sisi kama Watanzania kuhusu jitihada ambazo zinachukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo ni la dunia nzima na kila taifa wanaendelea kuhangaika. Hamna taifa ambalo limeshakuja na mbinu au njia mwafaka waseme kwamba njia yao wanayotumia ndio 100% inaweza kuliokoa taifa hilo katika maeneo. Kila taifa linahangaika, na hata sisi tumeshafanya jitihada kubwa, na utaweza kuona kwamba hata yale mataifa ambayo wametumia mbinu zingine mbadala wameweza tu kuzalisha matatizo mengine. Wale ambao walisema waweke lockdown, tumeona cases zinaendelea kuongezeka na wamezalisha na matatizo mengine. Wale ambao viongozi wao walikuwa wanatokea kuhutubia asubuhi, mchana na jioni, na wenyewe cases zimeendelea. Kwa hiyo wale Watanzania ambao wanajipa kazi ya kupiga ramli, tunawaomba wawe na upendo na taifa lao wenyewe ambalo ndio taifa letu. Kama wenzetu wana hati mbili mbili, wana na mataifa mengine, basi watuachie sisi ambao taifa letu ni hili hili, wasilipake taifa matope kwa jambo ambalo ni janga la dunia. Wewe angalia, CORONA imebisha hodi mpaka ikulu ya Marekani, imebisha hodi ikulu ya Uingereza, Imebisha hodi kila eneo, lakini utasikia madereva, madereva, Tanzania, Tanzania, madereva, madereva. Wanazalisha taarifa, na bahati nzuri sana waziri wa mambo ya nje jana ameweka vizuri sana. Hakuna taifa ambalo limetoa kauli ya aina hiyo ya kuisukuma Tanzania, lakini Watanzania wenzetu wao wako bize kulipaka matope taifa letu. Nitamwomba mwanasheria mkuu wa serikali aangalie vipengele vya mtu akilihujumu taifa inaangukia kwenye vipengele gani, kwa sababu tunajua ile ya kuhujumu uchumi iko wazi, lakini hii ya mtu kupakapaka taifa matope akilengesha watu walione taifa letu kama kuna mahali ambako hatufanye vizuri, hii haijakaa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Aliongelea vile vitendea kazi vinavyotoa majibu ya ovyo. Wiki moja baadaye India na mataifa mengine wakasema hivyo hivyo, na hata yale aliyosema tuangalie namna wenda ili gonjwa tukaendelea kuishi nalo. Nimeona taarifa hata shirika la afya duniani limesema linakisia hili jambo linaweza likaenda muda mrefu, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukaendelea kujihami na wenda likawa nasi kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niliona niongelee na hili ili watu wetu waendelee kuona kwamba tunahitaji sana uzalendo katika jambo hili linalolikumba dunia na nchi yetu kwa ujumla. Wale wanasiasa wanaodhani na hii ni ajenda, niseme wangezaliwa enzi ya upigania uhuru, huenda taifa letu lingechelewa sana kupata uhuru kwa sababu ya usaliti wa aina hii. Ni dhahiri kwamba wangekuwa na wale ambao walikuwa wanatunyonya. Kwa hiyo kwa wakati huu wajue kwamba hili jambo si la nchi moja, ni jambo la dunia nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, nasisitiza yale yaliyokuja yanayohusu wizara yangu, tutashirikiana na wizara zingine pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu na taasisi zingine ili tusimkwamishe Mheshimiwa Rais kwenye nia yake ya kuwasaidia Watanzania wanyonge kupata haki yao. Asante sana, naunga mkono hoja.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.